Niko tayari kuwakariria shairi kwa mada Mungu wa rehema, tunaomba rehema zako ziwe nasi daima. Makinikeni. Atuli nilitulia kama maji ya mtungi, ukweli kuupata. Ukweli ni kuhusu kifo chake Albert Ojwang. Mwaka umepita tangu Albert Ojwang kwenda zake ahera, kimbele akatangulia mbele za haki na mapema mapema, si wakati wa Mungu, aliharakishwa bila kutaka. Hata chembe angependa kuacha mkewe, mtoto na wazazi wake. Kijana chipukizi kamalizwa kwa kusema alichoona sawa kwa mitandao. Teknolojia kitu chema kwa sasa ina umaarufu. Ndugu zangu, ninaomba teknolojia tuitumie kwa hekima, ndiposa unasikia case kwa jina cyberbullying. Hicho ni kimombo, maana yake kutumia teknolojia bila hekima. Hekima twahitaji ujumbe kueneza ujumbe dunia nzima iwafikie. Si lazima kutaja jina la mtu ndiposa uwe hodari. Kimafumbo ujumbe leta, kusiwepo na lawama. Kimafumbo leta ujumbe ukiongezea na maombi. Hamjui vita vyetu sio vya mwili na damu, bali ni za falme hizo za giza. Kipipi tarusharusha maneno uofu kukomesha. Jibu nimekupatia kwa maombi zama kabisa. Mungu wa rehema, tunaomba rehema zako ziwe nasi daima. Mfano nawapatia kutoka kwa Biblia, neno la Mungu. Yohana Mbatizaji kamuonya Mfalme Herodi kwa tabia yake mbovu. Baadaye chuki kapanda, matukio yake ilikuwa kichwa cha Yohana Mbatizaji kukatwa. Ili kwetu ni pumbo. Yohana Mbatizaji alikuwa tayari kwa chochote kitakachotokea, hata kama ni kifo. Yohana hakuogopa. Baadaye kichwa kakatwa kwa sahani kiliwekwa. Kusema kweli, uovu umezidi kote nchini na dunia nzima. Kaka yetu Albert Ojwang hata chembe hakuwa tayari kulingana na maswali aliyouliza akiwa rumande. Kumbe hofu yake nyuma yake ilikuwa mauti. Uovu umezidi, milango ya rumande kapenyezwa na wauaji bila huruma, kamumaliza familia yake. Kigonja faraja ambutwa iliwapiga baada ya kusikia kifo cha ghafla kwa jamaa yao. Mpaka wa leo hawajaamini, wanaona kama video. Machozi akanitoka nilipomwona mkewe marehemu akiojiwa na Mwelekeo TV, aliyosema kanitoa machozi. Mungu wa neema, tunaomba rehema zako asiwe nasi daima.
Mwonekano wake na kueleza, atega sikio unisikie, ni mrembo kupindukia. Kidogo niruhusu ninguse mavazi. Mavazi ni ya bei ghali, lakini mavazi ilimfaa. Dhahiri ni kuwa nguo zote kawa kubwa kwa kukosa amani, kwa kuondokewa na mume wake. Amani ameikosa mpaka handi itendeke, angalau apumue, roho yake iwe na amani. Familia ya marehemu, tega sikio, ujumbe nawaletea, ujumbe toka kwa Mungu aliye na jawabu hilo la mwisho. Bwana Mungu anasema kwa wakati wake atahukumu kwa haki. Msichoke, msilenge, wakati wa Mungu ndio bora. Kesi nyingi huchukua muda, kuweni na uvumilivu kama vile ya Meja Mugure na familia yake tuliona. Kiongezea ya gavana wa kitambo Obado na dada Sharon na wengine wengi. Kwa sasa hivi sasa sitosema kama hao kapata haki, hata nyinyi mtapata. Hizo mbili zilichukua sio chini ya miaka 7, baadaye akapata haki. Amani iwe nanyi, haki itatendeka. Mungu wetu alali, Mungu wa rehema, tunaomba rehema zako asiwe nasi daima. Atumaini amwe nalo Mungu Baba ni baba yenu, akili zake asichunguziki, kwa haki atahukumu. Isaia 40 mstari wa 28 kuendelea. Ni ahadi ametuahidi na ni lazima atimize. Wataona kama ndoto wakati hukumu itatolewa. Sababu yake ni kuwa Mungu Baba kaingilia kati. Kwa kimombo naongezea, what seems to be the end it can really be a new beginning. Naona mmefika mwisho haki ya marehemu kuifuatilia. Mungu mwenyewe ndiye nahodha. You just and relax to see what the Lord is about to do. Muhuri wa Mungu kaweka tena, what is impossible to man is possible to God. In short, all things are possible before God. Read Mark chapter 10 verse 27. Thibitisha kutoka kwa Biblia yako, sio maneno yangu mimi, ni maneno yake Mungu na milele ni ya kweli. Sijelaumu ya kuwa mimi ujumbe sikukuletea. Kwa akili yako jua kwamba yote yatapita, bali neno la Mungu litadumu milele na milele. Kwa nini uyumbayumbe na neno la Mungu liko thabiti? Mungu wa rehema, tunaomba rehema zako ziwe nasi daima. Akilele Nimefika kufunga domo kwa sasa. Ujumbe kawaletea vile Mungu alivyoniagiza. Mkewe marehemu akamuona maswali mengi akiwa nayo, sababu yake ni kuwa ahadi za uongo. Mungu Baba anakwambia yuko nawe, usiongope. Kawaida ahadi za wanadamu mara nyingi ni za uongo, mbali ahadi za Mungu ni za kweli na amina. Achana na ahadi za wanadamu, sisi kushtue, sisi kubabaishe. Mungu Baba akisema ndio, ni nani akatae? Kwa jamii nzima mnalonisikiza, kiatu cha marehemu kifaeni. Kusema ukweli kinafinya. Mungu Baba awaonee huruma. Kama wewe unayenisikiliza umevaa pia hichi kiatu, ninaomba Mungu wa rehema, neema zake na huruma sisi kupungukie. Mungu wa rehema, tunaomba rehema zako ziwe nasi daima. Swadakta.